Tangu runinga ya KTN ilipoangazia utata unaozingira kampuni ya sukari ya Busia katika makala ya Jitimai la Sukari, mzozo kuhusu uhusiano baina ya kampuni ya sukari ya Mumias na wakulima wa miwa kutoka eneo la Nambale umezidi kutokota.
Wakulima wanaona hakuna haja ya kulima miwa kama hakuna kiwanda.
Na huku yote haya yakiendelea, runinga ya KTN kama ilivyo ada yake imekuwa ikifanya uchunguzi wake. Uchunguzi ambao matokeo yake sasa yanaonyesha wazi wazi ni kwa nini wakulima wa miwa Nambale wamejawa na machungu nyoyoni mwao. Utata kama tulivyobaini upo katika hatua ya haraka ya kampuni ya Mumias kutaka kuuza shamba la ekari 840 linalomilikiwa na kampuni ya Busia kwa kampuni ya Kaploni Limited. Kampuni ya miwa ya Busia iliwekwa chini ya mrasimu mwaka wa 2006 na kutia saini mkataba na kampuni ya sukari ya Mumias kusimamia mali zake ikiwemo shamba ekari 840 ya Nasewa kwa lengo la kukomboa deni lake la shilingi milioni 100 kwa kipindi cha miaka 5 na kisha baadaye kurudia hali yake ya kawaida. Hesabu inaonyesha kwamba miaka 5 kuanzia mwaka wa 2006 inakamilika mwaka wa 2011. Kwa hiyo, kwa matarajio ya wakulima, kufikia sasa Mumias inapaswa kuwa imekamilisha kurejesha fedha zake. Lakini wameshangaa kuona idhini kutoka mahakama ya Bungoma ikiruhusu Mumias kuuza shamba la Nasewa.
Ilifika wakati wenye hawakukuwa na fedha za wakulipa wakulima kwa pesa ya miwa, na Mumias ikaingia ndani na ikawalipa hao wakulima.
Hatua hii kwa mujibu wa mkataba ingetendeka tu iwapo Mumias ingeshindwa kupata fedha zake kutoka kwa shamba la miwa la Nasewa. Jambo ambalo halifai, kwani vitabu vya mahesabu vya kampuni ya Mumias vinaonyesha mambo tofauti. Vitabu vya mahesabu vya Mumias vya mwaka wa kifedha 2007 na 2006 vinaonyesha kwamba inatarajia kupokea shilingi milioni 40 kutoka kwa kampuni ya Busia. Vitabu vya mahesabu vya mwaka wa 2009 na 2008 vinaonyesha kwamba deni hilo mwaka wa 2008 lilikuwa milioni 38 na mwaka wa 2009 milioni 27. Kwenye maelezo, ripoti inasema fedha zitatolewa kwenye mapato ya kutoka kwa shamba la miwa la Nasewa lenye ekari 843. Hesabu ya mwaka wa 2009 na 2010 inaonyesha kwamba deni hilo lilipungua na kufikia milioni 11. Mapema Julai mwaka huu, Mumias iliweza kufika kotini ikitaka kupewa idhini ya kuuza shamba la Nasema kwa lengo la kukomboa shilingi zake milioni 100. Hata hivyo, haieleweki ni kwa nini kampuni ya Mumias iwe kigeugeu, kando na kuwa na misimamo miwili na bei mbili tofauti za kudai kampuni ya Busia. Kwenye taarifa yake kwa mahakama ya Bungoma maarufu kama affidavit iliyoandikwa na mkurugenzi wa kampuni ya Mumias tarehe 5 mwezi Julai mwaka huu, deni la kampuni ya Busia ni kitita cha shilingi milioni 119. Swali hapa ni je, mbona vitabu vya mahesabu vya Mumias vinaonyesha idadi tofauti? Kwenye taarifa kwa mahakama, Kidero alitaja kampuni nne alizosema ziko tayari kununua shamba la miwa la Nasewa kwa kiasi kinachohitajika. Hii ni baada ya kampuni ya Tysons kufanya utathmini wake na kubaini kwamba thamani ya mali yote ya kampuni ya Busia ikiwemo shamba la Nasema ni shilingi milioni 100. Kampuni zinazotaka kununua shamba la Nasewa ni Kaploni Enterprises Limited, Dunga Wholesalers, Ndugu Transporters Limited na Aggregate Concrete Quarries Limited. Mnamo Agosti tarehe 4 mwaka huu, mahakama ya Bungoma ilitoa agizo kwa bodi ya ardhi ya Nambale kuhamisha umiliki wa ardhi ya Nasewa ya ekari 840 hadi kwa kampuni ya Kaploni Limited.
Barua hiyo pia iliagiza idara ya usajili katika wilaya ya Busia kuipa Kaploni Limited hati ya umiliki wa ardhi hiyo. Idhini ya Mumias kuuza shamba ilikuwa imetolewa na mahakama mnamo Julai tarehe 11. Tulipozama ndani kubaini zaidi, tulipata kwamba hata kabla ya agizo la mahakama kwa bodi ya ardhi ya Nambale, huenda uhamisho ulikuwa ushafanyika. Uchunguzi wa kwanza uliofanywa tarehe 25 mwezi Julai, siku 10 kabla ya agizo la mahakama kwa bodi ya ardhi ya Nambale katika afisi ya ardhi ya Busia maarufu kama Search, ulionyesha matokeo ya kukinzana. Uchunguzi wa kwanza ulionyesha kwamba shamba tayari linamilikiwa na kampuni ya Kaploni, na uchunguzi wa pili masaa machache baadaye ukaonyesha kwamba shamba linamilikiwa na kampuni ya Busia. Je, inawezekanaje shamba kuhamishwa kabla ya agizo la mahakama? Je, kulikuwepo njama ya kuhadaa wakulima? Na je, ni kwa njia ipi afisi moja ya serikali itoe taarifa mbili za kukanganya kupitia barua na kuonyesha kuwa kipande kimoja cha ardhi kinamilikiwa na watu wawili tofauti? KTN sasa imebaini wazi ukweli wa kampuni ya Kaploni. Kaploni Limited ilisajiliwa Machi tarehe 14 mwaka huu saa 5:17 za mchana, na wakurugenzi wake ni Julius Wako anayeaminika kuwa mwanawe mkuu wa sheria Amos Wako na Njau Mukuha, wote walio na hisa moja moja kila mmoja, kuonyesha umiliki wao ni wa nusu kwa nusu. Katika mahakama ya Bungoma, hati zinaonyesha kwamba mawakili wa Mumias Sugar walikuwa Wetangula Adan and Makoha Advocates, ilhali mawakili wa Busia Sugar ni Mutenyo Watima and Company Advocates. Hapa pia uchunguzi wetu unaonyesha kuna ngoma inachezwa. Baada ya mambo kwenda tenge, tayari kampuni ya Mutenyo Watima and Company Advocates imejitokeza na madai ya kukanganya. Katika barua kwa Wetangula Adan and Makoha Advocates, kampuni ya Mutenyo Watima inashangaa kubaini kwamba walidanganywa kuhusika katika kesi yenye utata kwa kupewa habari za uongo. Katika barua ya pili, kampuni ya Mutenyo imeitaka ile ya Wetangula kuomba msamaha, la sivyo iwasilishe kesi mahakamani kufuatia utata huu. Nikinukuu, ni kutokana na sababu hizi ndipo nimeamua kupiga ripoti ili uchunguzi wa ulaghai kufanywa na vilevile kuripoti kwa chama cha wanasheria nchini LSK. Mwisho wa nukuu. Na kwa kuwa sakata hii inazidi kukolea, tayari mahakama ya Bungoma imefutilia mbali agizo la uuzaji wa ardhi ya Busia. Barua kutoka mahakamani iliyoandikwa tarehe 5 mwezi Agosti kwa msajili wa ardhi wa Busia inasema, unaagizwa kutotekeleza agizo la mahakama hii lililotolewa Agosti tarehe 4 mwezi Agosti kuhusiana na shamba nambari Bukhayo na Sewa 1500 hadi madai yaliyotolewa na kampuni ya Mutenyo and Watima Advocates yatakapochunguzwa. Duru zaidi zinatuarifu kuwa sakata hiyo huenda isitatuliwe hivi karibuni, kwani tayari watu fulani mashuhuri wameingilia na kuibua makundi kadhaa yanayodai kutetea maslahi ya wakulima, ilhali lengo kuu ni kuhakikisha kuwa ukweli unatatizwa na kufichwa. Mohammed Ali, KTN Leo.